Ni aje, ni vipi Tanzania? Mimi naitwa Millard Ayo, niko na mwenzangu hapa.
Hamisa Mobetto.
Yes sir. Na ukituona sisi tunaleta habari za furaha, vibes na kila kitu yani. Tunaripoti kutokea makao makuu ya Tigo Tanzania. Na leo tumekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kuwafahamisha mazuri kuhusiana na kampeni ya Cha Wote. Kabla tujaendelea mbele, kwanza inabidi ufahamu ya kwamba mpaka sasa hivi washindi waliopatikana kwa kushinda pesa cash kutoka Tigo Cha Wote wanafikia 20,160. Makofi tafadhali kwa Tigo. Na kila siku Tanzania nzima, uwe Tandahimba, Ngulelo, Ilemela na sehemu nyingine yoyote ile, kuna washindi wasiopungua 320 ambao wanatakiwa wapatikane, wanashinda hadi shilingi milioni 1.
Na ili kushinda ni rahisi tu, unachotakiwa kufanya ni kutumia Tigo Pesa, ulipe kwa simu kwa Tigo Pesa na pia ununue vifurushi vyako vyote kwa Tigo Pesa ama Tigo Rusha.
Amemalizia Hamisa Mobetto. Naam. Kwa upande wangu mimi nataka nikukumbushe pia, ukiachia mbali hizo za hadi milioni 1 cash kila siku, lakini kunao washindi ambao wanashinda milioni 5, washindi wawili wa milioni 5 kila mwezi. Na tusisahau kwamba sasa hivi ni mwezi wa 8, tumebakiza wiki chache sana kumaliza mwaka 2023. Hakuna mwingine yeyote ambaye amejitokeza au ambaye atajitokeza kukusaidia wewe kufanikisha plani zako za mwaka, lakini Tigo amesema watasimama na wewe kwa sababu wao ni wa wote.
Millard, bila kusahau pia kuna zawadi za hapo kwa hapo unapotumia Tigo Pesa ama Tigo Rusha, unajipatia message 100 za bure na dakika 100 pia. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe tu yani. Tigo makes things very easy.
Of course.
Yeah.
Na haya yote yanatokea kwa wale ambao wana SIM card za Tigo peke yao. Kwa hiyo ukianza kuota ndoto, anza kuota ndoto ukiwa na SIM card ya Tigo. Kama hauna SIM card ya Tigo sasa hivi, kunayo nafasi kesho ya kwenda kununua ama leo uende ukanunue SIM card ya Tigo, kwa sababu kwenye kampeni ya Cha Wote tumebakiza wiki 4 peke yake. Hii ni wiki ya 9, kwa hiyo inabidi upambanie kombe tukae kama watu. Na tunatarajia katika hizo wiki 4 nyingine zilizobaki tupate washindi wengine 8,000. Kwenye 8,000 wewe utakosa?
Hawezi.
Haiwezekani.
Okay, na leo ofisini zetu hapa za Tigo tuna ugeni wa washindi wetu ambao kila mshindi amejishindia shilingi za kitaslimu za Kitanzania jamani, pesa milioni 1 kamili, na washindi wapo 6. Kwa hiyo hongereni sana na karibuni sana.
Hongereni sana kwa ushindi wa shilingi za kitaslimu tafadhali.
Asante. Kwa majina naitwa Mwajabu Bakari Mbwana, natokea Buza Sigara.
Hongera sana, na pia ningependa kujua wakati Tigo anakupigia simu ulikuwa wapi?
Wakati wananipigia simu alikuwa anachezea mtoto. Mimi kwa sababu ni mfanya biashara mambo ya saluni, nilikuwa na mteja akaniambia, mama, simu inaita 100. Nikasema ngoja nipokee. Kupokea ndo nikaambiwa umeshinda milioni 1. Kwa kweli nilimwacha yule mteja nikakaa pembeni kwanza, na watu nadhani walisikia kwa sababu nilipiga kelele sana.
Okay. Sawa. Toka umezaliwa umewahi kushinda chochote?
Hapana, sijawahi.
Haujawahi? Una rafiki yako yoyote au mtu wako yoyote ambaye unamwaminia ukimpigia simu sasa hivi atakupa milioni 1 ya mkopo faster?
Si. Hapana, kwa kweli kwa sasa hivi ni ngumu, labda uende kule kwa wenzetu.
So ni kwa maelezo yako ni uhakika kwamba Tigo wamefanya wonders kwenye maisha yako na kwa Watanzania mbalimbali.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Una kipi cha kuwaambia Watanzania wenzako kuhusiana na uwepo wa Tigo?
Jamani, nawaambia waweze Tigo namba moja. Tigo ni namba moja, watumie sana vifurushi, lipa namba, kununua kitu madukani, ndio hicho.
Okay. Wanavyosema pale tunapoanza mwaka waga tunaandika vitu vyetu, mwaka huu nataka nifanye nini, mwaka huu nataka nifanye nini. Katika vitu ambavyo ulikuwa umeviwazia kuvifanya kabla huu mwaka hujaisha, hiyo milioni 1 inakwenda kusaidia?
Itanisaidia, nitaongeza vipodozi katika duka langu.
Vipodozi tu
Ni hivyo, kwa sababu nilikuwa nimepania
hivyo tu, au unaenda
kujaza vitu.
Sawa sawa. Wewe unaupumzisha mwili kidogo, unaupoza.
Hapana.
Sawa sawa.
Hapana.
Haya bwana, asante sana na hongera kwa ushindi.
Hongera sana.
Asante, asante sana, nashukuru.